Kwa kutumia namba yako ya Nida tu, siku ya leo nitakwenda kuonesha unaweza kupata mkopo mpaka shilingi milioni 1 kirahisi sana kupitia simu yako ya mkononi. Hapa sizungumzii zile kampuni za kitapeli. Kama mnavyofahamu, kumekuwa kuna kampuni nyingi sana za kitapeli za mikopo ambazo zimekuwa zikiwakopesha watu na baadaye kusambaza taarifa mbaya na kuwasumbua ndugu ama jamaa wa karibu sana watu waliochukua mikopo. Hapa nazungumzia mkopo na mfumo huu mpya unaopatikana katika kampuni kubwa ya masuala ya kifedha, kampuni ya NMB. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni NMB imeboresha huduma zake za kifedha na sasa hivi una uwezo kupata mpaka shilingi bilioni 1 kulingana na aina ya akaunti yako, lakini pia utakopeshwa mpaka kwa muda wa mwezi mmoja. Yaani ni mara ya kwanza unakopeshwa, lakini ni kwa muda mwezi mmoja. Tofauti kabisa na makampuni haya ya mikopo ya simu kama kawaida tulivyozoea, huwa unakopesha pesa ndogo, riba kubwa, lakini unakopeshwa ndani ya siku 8. Lakini hapo utaweza kukopeshwa mpaka shilingi bilioni 1 na unaweza kukopeshwa ndani ya mwezi mmoja. Ni rahisi kabisa. Basi bila kupoteza muda, twende nikakuoneshe hatua kwa hatua namna gani unaweza kupata mkopo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa utatakiwa kuwa na akaunti ya benki ya NMB. Akaunti yoyote ile, hata ile ya chap chap ambayo unaweza kutengeneza ndani ya muda mfupi tayari una akaunti. Kama tayari una akaunti, hatua inayofuata ambayo ni muhimu kabisa, unatakiwa uwe umehakiki taarifa zako za kibenki. Nilikuwa namaanisha kwamba umeziboresha na umetoa taarifa zako zaidi ambazo unazihitaji, tofauti na zile majina yako tu. Utatoa taarifa zako rahisi na unakuwa umemaliza. Baada ya hapo, utaingia kwenye simu yako ambayo umejisajilia kupitia huduma ya NMB mkononi na kisha utapata hatua hizi. Kwa hiyo kwanza kabisa utapiga nyota 150 nyota 66 alama ya reli katika namba yako ambayo umeunganisha na NMB mkononi, na kisha utaletewa menu hii na baadaye utachagua namba 3 mikopo. Kirahisi kabisa tayari unaweza kupata mikopo kupitia menu hii. Utabonyeza namba 3 na baadaye utachagua mshiko fasta namba 1 kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Utapata mkopo kupitia menu hii ya NMB mkononi. Na baadaye utaletewa kwamba unajiunga na mshiko fasta na unahitaji kukubali vigezo vya masharti, utabonyeza namba 1 kukubali, na kisha baada ya muda mfupi utaletewa ujumbe watakujulisha kwamba tayari umeshajiunga. Kwa kirahisi kabisa, tofauti na application za kawaida ambazo zinakuhitaji mambo mengi, lakini hapo unapoona tayari umeambiwa ombi lako limepokelewa na utataarifiwa hivi hivi punde. Sasa ili kukopa nitapiga tena vile vile nyota 150 nyota 66 alama ya reli, na kisha baada ya kuja menu nitachagua namba 3 mkopo kama kawaida, na nikichagua namba 3 hapo utaona inaniletea hapo tena, nitachagua namba 1 mshiko fasta, na baadaye nitakwenda kuchagua hapa namba 1 omba mkopo, na kisha nitasendi kama kawaida, na baadaye kama unavyoona hapo nitaandika kiwango cha mkopo ambacho nakihitaji kwa kujaza mwisho kiwango kama kinavyoonekana hapo, kiwango cha mwisho na kiwango cha mwanzo kama jinsi ambavyo kinaonekana. Kwa hiyo hii ndiyo njia rahisi sana ambayo kwa kipindi kirefu nimekuwa nikitamani kuelimisha watu njia rahisi ya kupata mkopo kupitia simu zao za mkononi, na ninaona hii ndio njia pekee ambayo ni ya kuaminika kwa sababu unakopeshwa mpaka milioni 1 kulingana na wewe akaunti yako jinsi ilivyo. Kwa hiyo kirahisi kabisa unahitaji tu kuwa na akaunti ya NMB, kisha utahakiki taarifa zako na baadaye kupitia namba ambayo umeunganishwa na NMB mkononi tayari unaweza kupata mkopo kupitia simu yako mkononi kirahisi kabisa. Kama unahitaji kufahamu zaidi ama utakutana na changamoto yoyote, unaweza kuandika hapo chini kwenye sehemu ya comment, na kama utapenda kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya mikopo unaweza kutazama video zetu zingine, na asante.